Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea katika sehemu ya pili ama maumbile ya pili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu alipoumba hii roho. Sasa roho Mwenyezi Mungu akataka vile vile kuiwekea jicho lake la kuona hilo jicho namna gani hii roho itaenda sehemu sahihi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha kwayo kuyafata, na kwayo Mwenyezi Mungu akaiamrisha hiyo roho ijiepushe nayo. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaumba hichi kitu kinachoitwa akili. Akili ndiyo jicho, akili ndiyo jicho la roho. Yule ambaye ataitumia akili yake, roho yake pia vile ataitumia vizuri akili yake, roho yake pia vile vile itaweza kwenda vizuri. Hata ukiangalia baadhi ya watu ambao wataingia motoni, wanaudhu billahi min dhalika, Allah tuepushe miongoni mwao, wanasemaje kule? Lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Katika ile mioto saba kuna moto mmoja unaitwa Sairi. Sairi ni moto ambao kwamba wataingia wale ambao kwamba watakuwa akili zao hawakuzitendea vizuri kuviendesha viwiliwili vyao. Lakini je, hii roho nayo ikawekewa hii akili nayo ikawekewa mwangaza gani? Yani taa gani? Kama hivi jicho lilivyowekewa mwanga ndio linaweza kuona, yani jicho linapata nuru. Sehemu ya nuru ndio jicho linaona, sehemu isiyokuwa na nuru, yani giza, jicho haliwezi kuona. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hii akili Mwenyezi Mungu akaiumbia ilmu, yani elimu ndio ambayo kwamba mtu inaweza ikamtoa kwenye ujinga ama ikamtoa kwenye kiza na kuiongoza akili yake kufata usahihi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiamrisha hiyo roho ama nafsi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni kitu gani tunapata? Ni inatulazimu sisi wanadamu ama sisi Waislamu ama na wale ambao sio Waislamu, mara nyingi kutumia akili zetu. Lakini akili utaitumia vipi? Ni lazima usome. Hata ukisoma protocol za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Abal Bashari, ani Adamu alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa waallama Adama alasmaa kullaha. Mona, jambo la kwanza Adamu alifunzwa mazingira, yani alipewa elimu, jambo la kwanza. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kupewa amri ya kuwahimiza watu, kwanza kabisa aliambiwa yeye mwenyewe asome, ambazo kwamba ilikuwa ni aya tano zile za sura ya kwanza inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, mpaka aya ya tano. Mtume anafunzwa kwanza mazingira, then ndio apewe amri ya kuiongoza vizuri nafsi yake na amri ya kuwaongoza ndugu zake ambao kwamba pia wanaitumia vibaya akili zao. Wabillahi tawfiki. Ni ndugu yenu Sheikh Shaabani Corona Ibn Konokono. Mnachomiomba ndugu wapenda kheri ambao kwamba mnafuatilia chaneli yangu hii pendwa ya Corona TV, mnachomiomba ni kusubscribe, ni kukomenti, ni kulike na mambo mengine, lakini bado nawasisitiza ndugu zangu wale ambao kwamba mna ufahamu mbaya kidogo katika haya mambo ya kimtandao. Ukiona kuna sehemu nimekosea, kwa sababu elimu ni chache na hakuna mwenye elimu nyingi dunia nzima. Kama kungelikuwa na mtu anastahili awe na elimu nyingi, basi angelikuwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini Qur'ani mwanzo hadi mwisho hamna sehemu ambayo kwamba Mungu amemwambia mtume ana elimu nyingi, bali mwenye sifa ya elimu nyingi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nachokuomba njoo kihikima, namba tunaweka hapo tunazitaja ni 0717 36 39 50 ili niweze kusoma mimi na ndugu zetu, lakini lazima uje kwa hikma na busara. Wabillahi at-tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.